Vipi babu? Mbona kama hivyo? Piga mabisu kama yote. Sawa? Sikilizia. Nitakupiga visu vya kila rangi, yani nikugeuze sasa hivi tenga. Unanikumbuka, ni sura unaikumbuka vizuri. Uliniibia mkoba wangu, afu kuna kitu kama hiki. Alinipa marehemu babu yangu mimi. Afu ni cha muhimu katika maisha yangu. Unajitia mwamba, yani unajitia msela, ni kumbwaya ile nini kusebenza hapa kitaa. Oya sikiza, wenzako tunakunya afu akinuki. Tunasababisha afu akiisha, afu ndo maisha yetu. Wewe ukiiba wenzako tunaua. Nataka mkoba wangu. Pia ni chapu dakika sifuri, afu ndugu zako hapa wananishangaa mimi. Yaani nakugeuza matanga. Umenipata yani? Nakupa masaa, madakika, yani kabla ili jua kuzama. Nataka uniletee mkoba. Tofauti na hapo, nitaanza na rafiki zako, wapenzi wako, mpaka wewe nitakuua. Na sioni ajabu kukua, maana huna ukoo na mimi wala sichangii damu na wewe. Na hata ukiwa ndugu yangu mimi nakukiri tu. Potea, alafu nitakutafuta na nitakupata. Huna uwezo wa kunikimbia hapa Dar es Salaam wewe. Toka.
Sister Lisa. Sister. Nakuomba mara moja.
Aya, sawa. Vipi kwema kweli, mbona mapema?
Ya heri ipo. Nilikuwa naenda kazini nimekutana na mshikaji hapa njiani. Jana jioni nimekukabidhi kimkoba. Unaweza ukanipatia?
Kweli kaka, ulinipa mkoba, lakini ule mkoba niliweka kwenye meza. Siuoni asubuhi nilivyoamka, ila nahisi Juma kachukua, kuna sehemu kaenda.
Sawa. Nadhani umenisikia. Nenda baadaye rudi. Utamkuta sister atakukabidhi.
Baridi. Kwa hiyo nikirudi nampa sister yale mazingira afu nachukua kikoba natembea, au sio?
Akija akuachie shilingi 10,000, mkabidhi kimkoba chake.
Sawa.
Hakikisha hela nakuachia.
Sawa.
Freshi
Mbona umekuwa hivi?
mpenzi wangu, freshi. Leo nimeamua kulewa kwa sababu yako.
Jamani, amani. Kisa
Nimeelewa, si unajua jana unajua kimetukuta nini?
najua mpenzi wangu, lakini ndio mpaka uwe hivi.
Nimeamua kulewa maana ikiwa hivi makavu makavu maisha yangu nakuwa siwezi kuongea na wewe. Maana nimekuja hapa sasa niongee na wewe maneno mawili moja.
Jamani, niambie basi. Jamani, mpenzi wangu, niambie.
Hivi jana tulivyokuwa pale katika mambo yetu alikuja yule nani?
Yule kakaangu
Kako? Basi kako usimtiani huyo.
taenda tu unavyomjua yule shemeji yako, ila ni mkorofi
Nimemuona wewe kachukulia kofia yangu, kachukua simu yangu.
jamani. Hey.
Sasa sijui nitavipata vipi.
Usijali mpenzi wangu, utavipata.
Basi force ile pale simu, kofia asinipe. Ile pale simu yangu ile ndio naitaka, maana unajua hapa mjini wewe bila simu huwezi, simu ndio kila kitu.
Najua mpenzi wangu, basi sawa, twende basi leo nyumbani.
Leo twende kwangu. Leo usiniambie naenda kujibwasa.
Twende.
Wewe nashukuru, ndio maana leo nimekunywa nisione aibu. Yaani huko leo kazi unayo.
Ah, twende mpenzi wangu.
Unajua wanasema mapenzi hisia.
Ndio.
Sasa leo hisia yangu utaiona.
Na twende mpenzi wangu.
Basi tuondoke.
Haya.
Kuelekeza dede. Huyo jamaa yako nishakinda, nishaponda, nishakanda afu poa tu. Sasa nisikize nikwambie. Unaletea dharau. Unaletea dharau ujue. Na kuelekeza niko serious na unaletea dharau. Alafu ule mtoto mdogo tu wewe kutembea naye yule pale. Mimi kitaki zima na kichafua iki hapo kwa sababu ya kwako hapo na kuletea mazaga na kuletea kila kitu. Kipi ulikosa kwangu mimi hapa dakika mwisho kutembea mtoto mdogo kama yule pale? Anakupa nini? Pigo zako nishazipata. Si umeelewa? Pigo zako nishazipata dede. Hauna la kuniambia, unataka kuniambia kitu gani?
Yaani nimeteleza tu, nisamehe.
Au kulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu mimi huku, kwangu si huku.
Sasa hii si shortcut baby.
Oa we. Huku na shortcut huku. Oa we. Oa. Tula, usilete habari pigo zako hizo. Usilete habari za kijinga ujue lele ujue. Uje mpaka dakika ushanivuruga. Ushavuruga ndonga hii hapa na kuelekeza hapo unachukulia poa. Bali tuenze tu.
Sawa.
Twende mtani si huku.
Basi usikasirike.
Nisikasia kitu gani? Ah, twende.
Kwani hutaki?
Nataka.
Wapi wewe? Huu mguu unavyoona ulikuwa unakuja kwako. Yaani ungechelewa kidogo, mimi ulikuwa unanikuta nyumbani kwenu. Unajua wewe pia unachonichanganya kitu kimoja. Hivi nataka nijue kitu kimoja. Kilichokutoa au kilichokufanya au makusudio yako tuseme labda kwamba ukienda kumwambia yule kaka kwa kile ulichokiona au kukisikia wateka kwamba huyo kaka yako ataniacha mimi. Ndugu yangu, nataka nikupe jambo moja zile za ndani ambazo natoa kodi zangu moja moja. Yule kaka yako unavyomuona, sawa, yule Duga my heart, yule hapa kwangu hapindui, hageuki, hafurukuti wala hapepesuki. Yaani kwa neno moja hivi vyote mimi waga nakwambia hivi, yuko hapa. Wewe piga hizo tatalila zako, lakini kuna siku narudia tena kuna siku nitafunga huo mdomo.
Hem, jaribu kwanza siku moja huu ufunge huu mdomo huu. Huu mdomo unaoona hapa, hem jaribu. Alafu sikia nikwambie. Mimi ndo ndugu yake Duga. Upo? Mimi ndo ndugu yake. Sasa kama unafanya mara yako hata nikuone wapi namwambia. Upo? Alafu nikishamwambia habari ipo kwako. Na hata kama unampa nini, mimi haijalishi. Ila habari ishampa. Alafu tambua sikia nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yanakuwa yanaishia hapa. Si umenielewa? Alafu siambie eti nyoko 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 nyoko. Umalaya tu kwaga. Kope kafagio. Alafu sikia nikwambie kitu kingine. Hii namba nyingine hata kama ni mdogo, udogo wa umbo sio mambo yako. Upo? Tafuta habari yako, sio mimi. Nyoko wewe.
Kuvaa vikuku tu kufagia nyoo. Hey! P! Ujasiri wa mabutu unautolea wapi? Hela ya kusuka huna. P! Tutakutana.
Vipi sister?
Safi, karibu.
Karibu. Sikia. Umeiona hii hapa mweku? Tembo 10,000. Kibembelezea ndoa. Kiteka wa chumba. Masinsela kama sisi kitaa tunasema kilinda mfuko. Kamata teni ili hapa nipe kimkoba nitembee.
Kakaangu hata sikufichi. Mkoba haujarudi na huyo Juma mwenyewe hadi saizi hajaonekana na sidhani kama mkoba utarudi. Maana huyo Juma kashabeba kila kitu humu ndani. Kashabeba nini hapa, feni, kashabeba redio tatu, kashabeba flash, memory vyote kaenda kuuza. Kwa hiyo mkoba wako kurudi sidhani.
Sikia. Akija Juma hapa mwambie kuwa Duga kuwa amekuja anataka mkoba. Kivyovyote vile usela wake na uuni wake kitaa hapa.
26 nimemfunza mimi Duga 26 sichekeleage maovu. Kwa hiyo na go out, nikirudi nimefuata mkoba au naleta maiti ya Juma hapa. Umenielewa? Fikishie taarifa.
Sasa ndo nini hivi tena minuno jamani?
Hamna baba, mimi niko kawaida tu.
Basi sawa. Unajua nimekuja hapa kwa sababu gani? Yaani nina shida na shilingi 30,000 yani 10, 20, 30.
30.
Yaani kuna mambo yangu fulani hivi hapo hajakaa vizuri. Kwa hiyo ukinipa kwa kiasi cha pesa yanakaa fresh tu mbona.
Hebu shusha mguu. Shusha mguu.
Sasa kwa sababu gani?
Hivi unajua kwamba yule mshamba wako jana kanipiga?
Nani?
Nani huyu, nani huyu, nani mwenye manywele huyu, nani sio mitaduga huyo?
Ah. Duga wewe kupiga? Sasa Duga si mshamba.
Wewe unacheka au sio?
Duga ni mshamba tu.
Aya, mbona mimi nakwambia hapo unanicheka?
Sasa wewe inawezekana vipi mwanaume mwenzio anakupiga hapo unakuja kunishtaki kwangu? Kikofia.
Usicheke basi, usicheke, usicheke. Usicheke basi, tulia.
Ah, nimefurahi.
Nisikilize sasa. Mimi nimekuja na jambo moja tu hapa. Kati ya mimi na Duga nani unampenda?
Hiyo nao ni swala la kuliuliza jamani.
Maana ueleweki kama taulo la guest ajulikane anayekuvaa ni nani.
Mpenzi wangu, kwani mimi hapa niko na nani?
Upo na mimi.
Sasa tusogee basi.
Ngoja kwanza, bado hujaongea, ngoja.
Ah. Yaani
Sikia sasa. Mguu wangu mguu wako. Mpaka kwa Duga naenda kumcharazia kwamba umpendi unanipenda mimi.
sasa shida yako wewe unipi mambo yangu yani kama hivi unizingatii mambo ya pesa pesa. Mimi mpenzi wangu ukimzingatia yule Duga mshamba, mimi kwanza hata simpendi.
Baridi hizo 10 13 mimi nitakuzingatia.
Kweli.
Wote ondoke kamcharazia. Baridi. Usinishike.
Tunaanzia kwao.
Huku kijiweni kwake.
Officer. Oa baby baba.
Vipi familia?
Oa barida wakati.
Baridi.
Oa sikiliza mwanangu, naona unajilimbwa sauti sio mzee mwenzangu. Oa. Oa ni mazingira basi tujichekeshe.
Mazingira.
Oa usijizime data familia, usijizime data mwanangu, unajua mazingira gani?
Sasa mimi nashafanya harakati kibao, wewe nyoosha mistari mazingira gani?
Si nilikuletea jombo pale.
Ah. Naona sasa na wewe nayo. Sasa unapozungumza jombo mimi najua tulompiga mtu kile sasa hivi raia kibao. Unajua bwana, kwa unapokuja nyoosha mazingira bwana, kuna 1 2 3 kwa jombo. Sasa sikiliza. Kuhusu ule mchongo wako ule. Au sio bwana? Wale dude mwangu umetumia gharama kibao. Alafu kitu chenyewe ulicholetea kile cha vilema. Kitu kina viguu vitatu rafiki yangu nasota nacho kila siku akiuziki. Yaani nimeikarabati nimetumia karibia 300,000. Alafu nataka 100,000. Kwa hiyo mimi nanunua kitu kwa 400,000 mzee wangu na kitu gani?
Sikia mwanangu. Ile chombo sasa cha kilema. Niletee jombo langu mwanangu.
Au sio?
Niletee jombo langu.
Ah, mimi na tugombane.
Basi nichekeje, lete mazingira nitembee babu, officer vipi? Mbona kama unajilimbwasa mzee mwenzangu?
Sasa bi mkubwa, emshika ile naye kwa kama mtoto anataka kuleta ibilisi huyo.
Lete mazingira nitembee.
Mtoto mdogo bwana. Sasa sikiliza mwanangu. Tusikilizane kelele kutokana na penyewe watu kibao au vipi bwana? Wewe zuia ili hapa. Lakini ndio mazingira bado tutasomana maskani.
Oya mwanangu, kwenye miono ya tabuku babu. Oya kwenye miono ya tabuku oya. Yako kwanza lete buku.
Oa, ngoja kwa una kinda nitie mfukoni.
Tulia. Oya tula mwanangu lete ile.
Aona chukua nini nitie mfukoni?
Oya lete kwanza buku.
Wewe jichekeche basi mwana, wewe sikiliza mwanangu. Hapa pesa haijaisha. Yaani kwenye laki mwanangu unanigia buku, kwenye laki unanitia buku.
Ah, toa katika hiyo laki kutoa buku na baki shilingi ngapi?
99,000.
Unanidai unidai?
Nakudai.
Ah, baridi sasa tutasomana maskani.
Oa kwenye madogo janja. Oa tuleni hapo hapo. Oa namalizana na wewe. Namalizana na wewe oa babu. Oa mimi sichekeshi mwanangu, mimi sina shida na mbavu sichekelei maovu bwana.
Ah.
Ndio kukina ndio kufanya mafia hapo mtaa mzima mimi mavi. Nikaamua kuruka na duka mwanangu. Oa namalizana na wewe hapo.
Sema mdogo wetu unajua unajisahau wewe.
Oa namalizana hapo poa tu.
Hii? Bi mkubwa watoto wadogo achana nao, wanataka kutuharibia sherehe tu sasa hizi hapa.
Oa tulia mdogo wangu oa. Tembea hapa. Oa oa wewe. Oa wewe.
Oa, sinaenda tulia sasa kama hivyo wewe.
Oa tula hapa. Oa wapi? Oa. Ah, mnaelekea wapi? Nataka mniambie mnaelekea wapi mpaka dakika hii hapa.
Tulia sasa kwanza mbona.
Tembea basi ongea babu. Oa wewe tulia. Tula oa wewe tula.
Tulia sasa.
Tulia. Wewe unataka kusema nini?
Hii ndio final. Yaani hii ndio final.
Unataka kuniambia kitu gani?
Sikia sasa nikwambie. Oa kidemu noma, mwelekeze.
Ongea, sio unajilimbwasa wewe vipi mchumba?
Yaani mimi nimemwambia huyu kwamba mimi nakupenda wewe sana.
Wewe.
Oa tula oa tula babu. Oa naongea hapa duga tula.
Baridi, ngoja kuelekeze. Ah, basi mwelekeze.
Oa unasemaje ya kile mnamo ongea.
Mimi nimemwambia huyu pole, mimi simpendi huyu,
Ongea kama tulivyokuwa tunaongea kule, oa vipi wewe?
Oa sio kama hivyo mwanangu, sio ngoma. Oa wewe usijilimbwase. Ongea kila kitu mlichotoka kuja kunielekeza hapa.
mimi nimemwambia huyu simpendi, simtaki, mimi nakutaka wewe.
Oa dogo, ushasikia milio? Utasikia milio? Nuna mwanangu au nikukande? Utasikia milio? Nikatae. Oa wewe kile mnoma. Pita hivi.
Oa tutakutana.
Pita hivi wewe, oa dogo. Oa hapo nyewe imeisha.
Niambie mpenzi wangu, nimekuja kukusikiliza kwa sababu simu yako moja tu nikaona mpenzi wangu anaita, ngoja nizame ndani nikamsikilize ua langu. Niambie baby.
Mimi nilichokuletea kuhusu mtaji wangu, biashara yangu maskini kama hivyo unavyoona, mtaji umekata, nauza chaki na wala sijui nitapataje mtaji, ndio maana nikakuja siku.
Kweli baby, naona hapa kumelala dolo. Ila usijali baby, mimi nitapambania kutakaa sawa, kwa sababu kuna mtu mmoja leo nina ahadi ya kukutana naye. Sawa, nikikutana naye yule mtu nina ahadi naye na pesa, yani ni shemeji yako. Ina maana kwa hiyo nikienda kukutana naye, nikichukua ile pesa moja kwa moja nakuja kukuletea mpenzi wangu. Ina maana kwamba wewe hapa pigia mahesabu kwamba kesho unaamsha.
Kweli.
Kweli bibi, haki lillahi, kesho unaamsha.
Basi nitashukuru kama utanisaidia kwa hilo, maana tatizo la pesa sijui biashara siku ndio maana pesa.
Basi sawa bibi, usijali. Mimi nilikuwa naomba ombi langu moja tu, nitoke niende niwahi kukutana naye yule bwana, mradi nichukue ule mzigo nije kukukimbizia wewe haraka iwezekanavyo, kwa sababu wewe ndo ua langu. Unaonaje baby?
Sawa, nitashukuru.
Na basi naomba nikimbilie kidogo niwahi.
Haina shida.
Haya baby, chuchuchu. Hivi wewe kile mnoma, niongee vipi unielewe? Au niongee na matako ndo nielewe wewe dada?
Sasa kaka, kwa nini tunafuatana fatana? Kila ninapoenda mimi wewe upo, kila nakwenda mimi upo. Kwa nini usitulie nyumbani kwako?
Nitulie vipi? Nitulie wakati mimi nishakula tayari hela ya watu, nitatuliaje? Wewe vipi wewe? Au unataka niolewe mimi kakako?
Ah, yaani kaka hata ukiolewa wewe sawa tu.
Ah, niolewe mimi.
Oa, siona kama naongea ndombolo hapa au sio? Dakika naona kama naongea ndombolo, oa kidemu noma tujikatae. Oa ofisa tula.
Tula.
Oa, tujikatae.
Ah, tula.
Oa, nakwambia tula babu.
Tula.
Oa.
Sikiliza, unajua mimi 26 au sio? Mimi 26 namba kitaki zima najua duga ni mavi. Na nikiamua kuruka na nuka hapo poa tu. Oa austa, ikatae. Oa jichenge babu. Oa wewe kidemu noma. Pita hivi. Oa tuna mwanangu vipi? Oa babu, jikatae. Jichenge. 26 26 namba. Kitaki zima iko najua miduga ni nani? Duga namba hapo ile poa.
Lakini mimi siwezi hapo mimi huyo mimi dada yangu.
Hapo ile poa tu jikatae.
Odi.
Karibu.
Ah, bwana shemeji.
Ah, oho, shemeji.
Kumbe uko kwa pembeni, uko pembeni.
Ah, nipo hapa shemeji yangu. Karibu sana.
Safi, salamu aleikum.
Wala salamu kwema?
Salama shemeji yangu, naona upo.
Nipo hapa, nimetulia hapa shemeji yangu. Kwema lakini?
Kwema shemeji, za hapa kwako.
Ah, salama. Vipi ulipotoka?
Huko nilipotoka, uko Buza. Uko Buza kupo salama salama, salama usalimini.
Ndio. Naam shemeji yangu, karibu.
Bwana shemeji, nimekaribia. Bwana shemeji, nimetoka zangu kwetu uko Buza mpaka nimefika hapa Tabata. Bwana shemeji, mimi nina shida.
Shida gani hiyo shemeji yangu?
Mi nina shida. Hiyo shida yenyewe shemeji sio kubwa, shida ndogo ndogo tu. Sijui nimwambie.
Niambie tu shemeji yangu, usio na wasiwasi.
Basi sawa.
Eh, niambie.
Shemeji, mimi shida yangu nimekuja hapa na shida na shida ya pesa shemeji.
Ah, kuona maanisha pesa.
Unisaidie pesa, pesa mipesa shemeji. Wewe shemeji yangu, jogoo wa dada. Hiyo shida nilokuwa nayo ya iko kiasi, Waarabu wanasema hamsa, lakini 50 shemeji.
Hamna shida shemeji yangu, na nikuahidi tu kuwa jambo lako limeisha.
Jambo langu limeisha.
Limeisha kabisa shemeji yangu, na usiwe na wasiwasi. Yaani usiwe na wasiwasi.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Naomba shida yangu ishe, Mungu nisimamie.
Kuwa na amani shemeji yangu. Ukiwa na shida yoyote basi wewe niambie, au haina haja hata ya kuja.
Aya sawa.
Unaweza tukanicheki kwenye simu basi tukamaliza. Basi sawa shemeji yangu.
Yeah.
Ah, vipi kwanza mke wangu wa jambo?
Shemeji, kuhusu mke wako mtarajiwa? Mke wako wa jambo, mke wako yupo salama usalimini, yuko heri, japokuwa wewe sio heri shemeji yangu, ila yuko salama kabisa.
Ndio. Vipi kweli kwa hiyo uko safi kabisa.
Ya, yuko salama, yani usijali. Kwa sababu mimi nipo namlinda dada yangu, yupo salama, ana mambo ya ajabu, yuko vizuri, anafanya mambo mema, mambo mazuri tu dada yangu.
Ah, basi sawa shemeji yangu, ni sichukue muda wako mwingi. Hii hapa shemeji yangu.
Hii hapa ndio hii shemeji.
Hiyo shemeji.
Haya. Shemeji, hii shemeji imetimia hamsa hii, yani 50.
Kuwa na amani shemeji yangu. Ukiwa na shida yoyote basi wewe niambie, au haina haja hata ya kuja.
Aya sawa.
Unaweza tukanicheki kwenye simu basi tukamaliza.
Aya sawa, mimi nitamsalimia mke wako mtarajiwa shemeji, usijali. Bye, shemeji, ndo nashukuru Mungu, nitafanyia mambo yangu shemeji. Basi mimi nataka naomba niende shemeji, niwahi. Niwahi.
Ah, vipi nikutoe au?
Wewe usinitoe kwa sababu si unajua tena Buza, nataka niwahi kwetu Buza. Nataka niwahi kwetu Buza.
Basi sawa shemeji yangu, hamna shida.
Haya shemeji. Sasa mbona nani hivyo? Mbona shemeji?
Basi shika hii hapa. Hiyo tatumia kwenye nauli.
Hii nitatumia kwenye nauli.
Eh.
Basi sawa shemeji, wewe punzika punzika hapa. Kula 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 hewa, kula kula upepo. Mimi niache niondoke zetu Buza.
Hamna shida shemeji, vipi nikutoe au?
Usinitoe wewe, kaa tu hapa nyumbani.
Eh?
Mimi nataka mimi nitaenda mwenyewe kwa sababu nimekuja kwa miguu yangu, nitaenda tu mwenyewe shemeji yangu, usipate shida yani.
Basi hamna shida shemeji yangu. Karibu sana.
Haya, kwa heri.
Karibu sana.
Basi mimi shemeji, una baya shemeji.
Basi sawa shemeji yangu, karibu sana.
Haya, mimi naenda.
Ah, shemeji.
Haya shemeji.
Wewe shemeji hapa nimepata rafiki yangu.
Kweli? Kutafuta viwanja vyote lakini sijawahi hata kukuona.
Wapi jamaa tunitafuta hapo na niletea tu maigizo basi.
Hamna, nimekuangalia kweli.
Tuachane na nipe ubuyu ndugu yangu. Maana ukija hapo unataka kuja.
Ehe. Hapo sasa ndo pazuri.
Nipe ubuyu wa mwisho wako.
Shoga yangu kwanza pele limemkuta mkunaji.
Twende.
Huko sijui kuna mbaba sijui katoka sijui huko sijui Tabata sijui wapi. Kaja kunichumbia. Hakuishia hapo. Katoa posa mahali kamaliza. Yaani mpaka muda huu ninavyoongea shughuli Jumatano.
Unataka kuniambia wewe bwana ajui historia yako ndugu yangu mpaka anataka kukuoa? Sema tuachane na hayo. Unasikia rafiki yangu? Utulie, unaenda kuolewa. Huo ukidemu noma wako uache. Si unanielewa?
Hebu tuchague magauni ya harusi.